Tunatangaza kufanyika kwa tamasha kubwa la Jumuiya ya Afrika Mashariki la sanaa na utamaduni ambalo litafanyika Tanzania safari hii mwaka huu. Hili tamasha linakwenda kwa mzunguko miongoni mwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Walianza wenzetu wa Rwanda, ikaenda Kenya, ikamalizia Uganda 2017. Sasa ni zamu yetu Tanzania, na itafanyika kuanzia tarehe 21 Septemba hadi tarehe 28 mwezi Septemba mwaka huu. Ni tamasha kubwa. Mara ya mwisho Uganda walihudhuria au walishiriki watu zaidi ya 46,000. Sisi kutokana na kwamba tumejipanga kweli kweli na tunahamasisha Watanzania wengi washiriki, sitashangaa kuona ushiriki wa Watanzania zaidi ya 100,000 katika, na sio Watanzania tu, wana Afrika Mashariki na nchi jirani, wakiwa zaidi ya 100,000. Ni kipindi adhimu sana kwa nchi kuweza kufanya biashara, hasa biashara zinazoendana na maeneo ya sanaa na utamaduni. Kwa hiyo tunatoa wito kwa Watanzania wote kwenye fani ya sanaa, fani za utamaduni, sasa kujiandaa kushiriki kwenye tamasha hilo ambalo pia lina ushindani, maana wanaofanya vizuri watapata zawadi mbalimbali. Na ni matumaini yetu kwamba tamasha hili ambalo limekuja sasa kwa ndio mara 4, halitakuja tena Tanzania mpaka zaidi ya miaka 10 ijayo. Kwa hiyo tulitumie vizuri wa Tanzania kuhakikisha kwamba linatuletea faida, kuanza kutangaza urithi mkubwa tulio nao wa vivutio vya utalii, maeneo ya kuchezea picha. Kwa sababu maeneo ya kuchezea picha ni biashara moja kubwa sana tujaitumia sisi wa Tanzania. Utakuta wenzetu wanafanya vitu vingi kwenye studio, bahari inatengenezwa tu shuka moja limepakwa rangi ya bahari, inatingishwa tingishwa huko na mashine, basi fukwe, kumbe ni carpet moja inadanganyika tu kwa picha kwa mbali. Lakini hapa tuna fukwe original nzuri, tuna maeneo ambayo hayajawahi kupigwa picha siku moja. Lakini faida kubwa kwa nchi ni kwamba ile crew ikishaingia Tanzania wanakuja watu 200, ni faida kubwa kwetu. Watakaa kwenye hoteli zetu, watakula, na vijana wetu wa Tanzania watakuwa ndio wabeba mizigo, wengine wasaidizi katika kupitia script zao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo faida ni pana sana. Kwa hiyo kipindi hiki tukitumia vizuri Watanzania kuweza kujiuza kiutalii, kuweza kutangaza fursa zilizopo na kuibua vipaji vilivyopo Tanzania na kuvitangaza sio tu Afrika Mashariki lakini duniani kote. Na tunaelewa ushiriki wa wanahabari utakuwa mkubwa sana, pengine kwa mara ya kwanza katika historia ya maonyesho hayo, kwa sababu vyombo vingi vimekuja sasa hivi vya habari kwa njia ya mitandao, sio tu magazeti, television tuko nazo na radio za kawaida. Sasa hivi tuna radio mtandaoni, tuna television mtandaoni, tuna majukwaa mbalimbali, tuna mablogu haya. Kwa hiyo ushiriki utakuwa mkubwa sana kuweza kuifahamisha dunia kitu gani kinaendelea hapa. Kwa hiyo hii ilikuwa ndio sababu ya kuitisha wanahabari leo kwamba tushirikiane. Kinakuja kitu kikubwa sana sana tena sana. Ni kama vile mnavyoona makanivo yanayofanyika Brazil wapi, maana kitaendelea kwa siku 7, na nina uhakika Watanzania wengi wataitikia kwa sababu sisi wenyewe tutatangaza kwa nguvu zetu zote. Huu ni zamu ya Tanzania kwa kila kitu. Ni zamu yetu upande wa michezo, upande wa AFCON, upande wa Serengeti Boys, upande wa timu ya taifa, na sisi tuingie tutinge fainali za AFCON. Na ni zamu yetu vile vile kwa upande wa sanaa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.